Bwana, leo ni siku nyingine tena bwana ya tarehe 2 Desemba 2024, na leo nimekuletea magazeti yaliyojiri siku ya leo bwana. Na leo habari nyingi sana zimeweza kutrend na zimeweza kuzagaa sana mtandaoni zikiweza kuonyesha mambo yaliyoweza kutokea siku ya jana pamoja na siku ya leo. Utakuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa simulizi. Ni Malume, wanapenda kuniita Brozamento, na tunazungumza magazeti bwana, au sio? Nikianza na gazeti la Uhuru linasema kwenye headline hapa kabisa, Rais Samia amesema kwamba amenukuliwa, nitaunda tume mbili Ngorongoro. Hapa inaonyesha Rais Samia alikuwa katika ziara yake Ngorongoro, na kuna matukio yalitokea kule ya mgogoro kati ya wakulima na wafugaji bwana, na nimeona Rais Samia ameweza kwenda kutatua tatizo. Hapo kwa chini inasema kwamba Dr. Mipango atangaza kupungua maambukizi ya ukimwi nchini, na naonyesha kabisa hapa na picha ya Dr. Mipango inaonyesha ni moja kati ya ziara zake alizokuwa anahutubia. Hii habari inapatikana pia katika gazeti la Uhuru. Na hapa kwa juu kabisa naona Profesa Mkumbo asisitiza CCM bado inahitajika nchini. Na hapo profesa amesema kwamba bado uhitaji bwana wa CCM ni mkubwa sana kwa nchini. Okay, nikija gazeti la Mwananchi hapa kwenye headline kabisa hapa nasema mzigo unaowakabili wenye viti wa mitaa. Tunaona kabisa tumetoka kwenye uchaguzi hapa wa wenyekiti bwana wa mitaa yetu, na hapa inaonyesha kwamba baadhi ya wenye viti wanateseka. Ukiangalia kweli wenye viti wengi ni wageni na hawana experience yoyote katika uongozi, na ni changamoto nyingi ambazo zinaenda kuwakumba. Na kuna moja kati ya mikoa wanatoa mafunzo kwa wenye viti ili waweze kuwa viongozi bora. Ile ni gazeti la Mwananchi. Kwa chini hapa inaonyesha kwamba hivi ndivyo kigogo ACT alivyotekwa. Tunajua kwamba Nondo bwana alimetekwa na alitekwa asubuhi, na kwa taarifa zinazopatikana hivi sasa ni kwamba ameshapatikana. Ni kiongozi wa ACT Wazalendo, na hii inaonyesha ni namna gani uongozi wetu wa siasa ulivyo na competition kidogo. Hiyo ilikuwa ni Machi. Na gazeti hapa linasema vinywaji vya sukari sababu ya matatizo ya ini. Wale tunaopenda kutumia sukari sasa, mambo ya juisi juisi hapa, mambo ya masapta sapta, sukari bwana inaongeza matatizo ya ini. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Hapa kwa chini kabisa huku naona mambo yanayochochea maambukizi ya VVU. Ukitaka kupata sasa vitu ambavyo vinachochea maambukizi ya VVU unapata humu ndani mwa gazeti la Mwananchi kabisa kabisa. Na gazeti lingine hapa nililonalo ni Jamvi la Habari. Jamvi la Habari naona kabisa hapa kwa maandishi makubwa ameandika Barrick ya ng'ara. Hii Barrick bwana ni mgodi ambao unapatikana maeneo ya Lexon huko kama sikosei, na wanaonyesha kusaini mkataba hapa. Naona kuna picha za mkataba hapa. Pia kwa chini hapa naona Nondo atekwa asubuhi apatikana jioni. Kama hapo habari ni hapo mwanzoni nilikwambia huyu kiongozi wa ACT Wazalendo Nondo alitekwa na gazeti linasema kwamba apatikana jioni. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajapata taarifa, Nondo ameshapatikana bwana. Na nina gazeti hapa la Nipashe. Gazeti la Nipashe linasema kwamba tunawajua hapa, anasema kwamba Zitto asema tunawajua waliomteka Abdul Nondo wamwachie. Hii ni habari inaonekana ilitoka kabla ya habari za Nondo kupatikana. Huyu ni Zitto Kabwe aliweza kusema kwamba Nondo Abdul aachiwe. Na hapa kwa chini kwenye gazeti la Nipashe naona Samia kuunda tume mbili za kuchunguza Ngorongoro. Hizi ni tume ambazo zimeundwa na Samia ili kuweza kuchunguza ni nini ambacho kinasababisha changamoto na migogoro katika wilaya ya Ngorongoro. Na hayo ni magazeti bwana yaliyopatikana siku ya leo. Na hapa na gazeti la Wamachinga. Hapa kwenye Maandishi makubwa kabisa, habari kuu naona ni Rais Samia arudishe tabasamu Ngorongoro. Inaonekana hili tatizo la wafugaji na wakulima limeweza kuwa ni changamoto sana kwa wananchi wa Ngorongoro, na Samia bwana ameweza kugundua tatizo na ameweza kutatua, na sasa ni tabasamu kwao. Na hapa kwa chini kabisa naona Dr. Mpango atoa rai kwa vijana kujikinga na maambukizi ya VVU. Kwa takwimu zinazoonyesha kwa vijana wengi sana nchini, asilimia kubwa vijana ndio wana janga la ukimwi. Na Dr. Mipango bwana katika hotuba yake jana ameweza kuwaasa bwana vijana. Unajua vijana ndio nguvu kazi katika jamii, na vijana katika jamii ndio kila kitu. Bila vijana bwana, sidhani kama nchi inaweza kuendelea. Na ameweza kuwaasa sana vijana waweze kujikinga na maambukizi ya VVU kwa sababu ni hatari kwa nguvu kazi ya nchi. Hilo lilikuwa ni gazeti la Wamachinga, na hapa na gazeti pia la Mwana Spoti ni habari za michezo bwana zilizojiri hapa siku ya jana na siku ya leo. Naona hapa kwenye habari kuu nasema Fadlu Ramovic ngojeni. Huyu ni nahisi ni kocha pia. Pia hapa nasema Rashford kuweka sokoni Man United. Huyu Rashford bwana ni mchezaji wa Manchester United na inaonekana amewekwa sokoni hapa hivi karibuni. Na hapa habari nyingine katika gazeti la Mwana Spoti, Gabriel Majanga tupo. Gabriel Majanga tupo Arsenal. Hii inaonyesha bwana Gabriel bwana huyu ni mchezaji ambaye yupo Arsenal na majanga yake huko. Hapa kwa chini kabisa naona kuna nembo ya Yanga hapo bwana, na Yanga walikuwa wanacheza na timu gani ambayo unapewa Yanga yapewa refa wa 4-0. Kwa habari zaidi unaweza ukasogelea bwana hapo kwenye gazeti la Mwana Spoti. Na hizo bwana zilikuwa ni habari za michezo kupitia gazeti la Mwanaspoti, na hayo bwana yalikuwa ndo ya magazeti yaliyotokea siku ya leo. Na pia hapa kuna gazeti la Habari Leo. Hapa kwenye headline kabisa anasema tume kuchunguza ardhi uhamaji Ngorongoro. Hii inaonyesha kwamba Samia ameweza unajua wananchi wa Ngorongoro walikuwa wanateseka sana, na kwa kuwa hifadhini wanyama mwituni wamekuwa wakiwasumbua sana, na migogoro ya hapa pale kati ya wananchi, serikali na wao kwa wao. Naona Samia ameweza kugundua solution ya hili tatizo bwana. Na hapa kwa chini naona Tanzania imara kukabili ukimwi. Hii ni hotuba ambayo ilikuwa ikitolewa na Dr. Mpango siku ya jana, na aliweza kutoa rai sana kwa vijana kuhusu janga hili la ukimwi. Na kwa huku chini kabisa naona Kiswahili lugha rasmi EAC, East Africa Community. Ukiangalia hivi karibuni rais huyu wa Uganda kama sikosei, kama sio Kenya, ameweza kuwa mwenyekiti wa East Africa Community, yani Jumuiya ya Afrika Mashariki, na Kiswahili pia kimeweza kuwa ni lugha rasmi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hayo bwana yalikuwa ni magazeti yaliyotokea siku hii ya leo, na nikukumbushe tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili kuweza kupata habari moto moto ambazo zinaweza kutokea hapa nchini na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho Malume, na kipindi chetu ni kile kile Tuzungumze Magazeti, kila siku ya asubuhi unakipata hapa hapa live Jaharia TV. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kupata habari nyingine zinazoendelea kujiri hapa nchini kwetu. Ulikuwa na mimi